Moja kati ya stori ambayo imeweza kugonga vichwa tofauti tofauti vya habari duniani mapema leo ni ile stori ambayo inamhusu Harmonize pamoja na aliyekuwa mpenzi wake na si mwingine ni Sarah Michellot, raia wa Italia. Ni moja kati ya stori ambayo imeweza kutrend kinoma noma na ni moja kati ya stori ambayo watu wengi wanazidi kuifuatilia sana siku ya leo ni kwamba mwanadada Sarah Michellot tayari ameweza kurudi ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kumfikisha Harmonize mbele za sheria ili aweze kumpatia talaka waweze kugawana pia na mali zao. Hicho ndio kitu ambacho kinazidi kutrend na kumake headline sana katika mitandao ya kijamii. Hii hapa ni Elly Media, nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii nategemea kwamba maoni yako ukiyadropisha kwa comment section utakuwa wakati tu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwamba kama tunashajiunga na sisi na yale infotainment yetu makali ambao mnakuwa na deserve kuyapata kutoka kwetu. Nazungumzia Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. I think you already know what it is. Sisi tumekuwa ni watu ambao tumekuwa tunakuletea zile infotainment zote kali, mastofonga yote makali ambayo uko na deserve kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa usisahau kutokea maoni yako comment section. Watu wameweza kugundua vipi kwamba Sarah Michellot raia wa Italia aliyekuwa mke wa Harmonize na wakaweza ku break up mwaka 2021 yuko ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania baada ya yeye Sarah kuwa ameposti kipande kifupi cha video ambacho kinamuonyesha akiwa Marekani, I mean akiwa mahakamani, mahakama ambazo zinapatikana hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, na ni mahakama ambayo inajihusisha na masuala ya mahusiano kwa maana ya kuweza kusolve kesi tofauti tofauti ambazo zinakuwa zina mienendo ya kimahusiano. Sasa baada ya kuwa ameposti kipande hicho cha video na location yake inaonyesha kwamba ni yuko 245 Bongo Tanzania, imeweza kuashiria wazi kwamba mwanadada tayari kashadondoka ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Sasa story iko hivi, baada ya Sarah kuwa ameenda kufungua mashtaka, Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kupata taarifa hizo akiwa UK. Sasa ameweza kureact vipi msanii Harmonize? Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti screenshot ambayo inaonyesha chatting zake pamoja na mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim au mmoja kati ya watu ambao yuko nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Wengine pia tunamfahamu kama mchumba wake kwamba kwa sababu tayari kashamvisha pete ya uchumba. Ameweza kuposti hiyo chatting yake pamoja na mwanadada KAJALA. Sasa kuna sehemu ambayo Harmonize anasema talaka tatu sio mke wangu, dash dash sio chaguo langu. Na KAJALA anasema maana yake nini? Anasema yani anashtaki kama mimi nimemuoa, anataka mali tugawane. Maskini ya Mungu, sijui mali gani wakati tumeachana nikianza kulala nyumbani kwako da, hata pa kulala nilikuwa sina, hizo mali zilikuwa wapi jamani da. Alafu KAJALA anamjibu kwamba achana naye. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kukiposti Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, lakini baada ya kuwa ameposti screenshot hiyo ameisindikiza na maneno ambayo yanasomeka hivi: lol, even my wife don't bother, kuwa na mwanamke mwenye akili la sana, I'm just high why I'm posting. Anakuambia kwamba hata mke wake ambaye ni KAJALA pia hajali, na akasema kwamba kuna kitu ambacho ameshakitumia ndio maana anaposti, na akaendelea kusema kwamba kuwa na mwanamke ambaye ana akili ni raha sana, akiwa anamaanisha mwanadada KAJALA kwamba ni mmoja kati ya wadada ambao wana akili. Sasa unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya watu ambao ni mmoja kati ya watu ambao wamejitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba ataweza kupambana vilivyo na Sarah, ataweza kukabiliana na Sarah, na huenda pengine wasiweze kugawana hizo mali kama ambavyo pengine mwanadada Sarah Michellot ameweza kuintend au ameweza kudhamiria kwamba pengine anaweza kuja kugawana mali hizo. Sasa uzuri mimi na wewe tupo, tutaweza kusikilizia na kuona kwamba kesi hii itaweza kwenda vipi, kesi ambayo inamhusu mwanadada Sarah Michellot pamoja na msanii Harmonize Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Uzuri ulipo mimi nipo pia, tutakuwa tukijuzana na kuweza kupeana zile taarifa zote ambazo zimekuwa tuna deserve kuweza kupashana kutokea hapa hapa 245 Bongo Tanzania. Na kikubwa kabla sisi kwenda mbali, pia CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide Kijana ambaye ameingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Ni moja kati ya watu ambao pia ashatangaza ujio wa kazi zake mpya. Ni kazi ambazo zitaweza kutoka siku ya Ijumaa. Tayari tunafahamu kwamba Harmonize hana siku nyingi akiwa ameachia kazi zake mbili kwa mpigo. Kwa hiyo tayari ni moja kati ya watu ambao ameshatangaza kuweza kuachia double release, kwa maana ya kuweza kuachia ngoma mbili siku ya Ijumaa. Na wakati huu ambao msanii Harmonize tayari ameshatangaza kuachia ngoma mbili siku ya Ijumaa, tayari ngoma zake bado hazijapoa, kwa maana ya ngoma ya Ameloa pamoja na Nitaubeba. In case you don't know, ngoma hizi bado ni ngoma ambazo zinazidi kufanya poa kwenye digital platform, lakini pia kwenye YouTube tunafahamu kabisa kwamba ni ngoma ambazo bado zinashika chati za juu kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusane nacho kipindi na zama mitamboni ni kwamba ngoma hizi zilikuwa zinaendelea kufanya vyedi. Nataka nikusogeze na zile details zake zile ambazo zinafaa kwenye upande wa YouTube, alafu baadaye tuendelee kupiga story mob. Sasa kikubwa, as I told you before kwamba inabidi nikusogeze na details za ngoma hii. Ngoma ambayo iliachiwa ikiwa ya kwanza siku 5 zilizopita, nazungumzia ngoma ya Nitaubeba ya mtu mzima Harmonize. Ina zaidi ya viewers milioni 2,900,000 katika mtandao wa YouTube, ikiwa imekaa number 1 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini ina likes 75,000 na imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 3,500,000 na comments zaidi ya 7,400 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii. Na Harmonize, ngoma yake nyingine pia ni Ameloa ambayo ina siku 3 katika mtandao wa YouTube, imekaa number 2 on trending for music ambayo ina zaidi ya viewers milioni 985,000 na likes zaidi ya 33,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3,500,000 na comments zaidi ya 2,600 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tayari ameshaahidi kuweza kuachia vigongo vikuu viwili na hiyo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo unaweza kuona the ambapo ni mwaka wa msanii ambaye anawafanya mashabiki zake wasi tuseme kwamba yani wasiweze kumchoka kutokana kwamba amekuwa akiachia vitu vikali day and night, January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Sasa endelea kuwa karibu na mimi, kazi yangu imekuwa ni ile ile tu kuweza kukuletea ule unyama wote mkali ambao una deserve kuweza kuupata, na kazi yetu waga ni ile ile tu kama Elly Media kuweza kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuupata kutokea tinga namba 1, nazungumzia hapa hapa Elly Media. Shout kwa wetu wote ambao mko mna show love. We get no more words to say, but all I can say, we do say thank you for each and everything. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mnakifanya, ni kitu ambacho kinakuwa kinatufanya sisi tunapata energy ya kutosha kuweza kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuweza kuupata kutokea tinga namba 1, nazungumzia Elly Media. Shout kwa wetu wote kutoka 254 Bongo Tanzania, 254 Kenya, 256 Uganda. We do appreciate. Boom shakalaka.